Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na MUNALOVE. Tuko hapa na MUNALOVE. MUNALOVE bwana ameweza kujitokeza hapa kwa Hamisa Mobetto. MUNALOVE anaonekana anamkubali sana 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 Hamisa Mobetto. So kwenye kila post ambayo MUNALOVE anakuwa anaipost, Hamisa anakuwa anaiposti, MUNALOVE mara nyingi aga anakuja kwenye hizo posti kutia neno. Mara ya mwisho MUNALOVE alicomment kwa Hamisa ilikuwa Kiswahili ambayo anaenda Marekani, na MUNALOVE akasema kwamba mwambie Cardi B namtumia salamu, naona bwana, na akasema kwamba nenda, taifa linakutegemea, katuwakilishe vyema. Sasa Hamisa tayari yuko Marekani na ameweza hapo kuposti picha mbalimbali ambazo zinamuonesha akiwa huko na amependeza kwelikweli. MUNALOVE bwana akaona pia avunje ukimya wake kwa kusema kwamba kama kawaida nchi inaelewa umuhimu wako, akaweka emoji za moto na love. Kwamba bwana kama kawaida wananchi na nchi kwa ujumla inaelewa umuhimu wa Hamisa Mobetto. Yakasa kwamba amposti mwanaume au kwamba amposti mwanaume au anasema kwamba sio ili uonekane kama anaiwakilisha nchi kwa umalaya. Kwamba amposti mwanaume au sio, kwamba amposti mwanaume au sio ili aonekane kama anaiwakilisha nchi kwa umalaya. Yakaja akasema kwamba kama Ruvuma inavyojua thamani yako. Yasa kwamba sina mbinu mimi. Sina anasema kwamba by the way sina mbavu mimi. Huyo ni MUNALOVE baada ya huyu shabiki kuwa amesema kwamba kama Ruvuma inavyojua thamani yako. So MUNALOVE inaonekana ni mtu kutokea Ruvuma. Sasa kwamba punguza wivu ili uyaone mazuri ya wenzio, hata akiposti wanaume wake wewe na kukwaruza wapi mpaka usitake mpaka ujisikie maumivu kiasi hicho. So huyu hapa anamwambia yule ambaye alisema kwamba mnataka ampost, Hamisa anatakiwa amposti mwanaume wake ili aonekane kama ni wakilisha nchi kimataifa. So huyu hapa akaja akamjibu kwamba punguza wivu ili uonekane mzuri kwa wenzio, hata akiposti mume wake wewe kwani na kukwaruza nini? Anasema kwamba ngoja kwamba mpaka ujisikie maumivu. Yasa kwamba you are jealous of Hamisa Mobetto. Get out, get out of here. Yasa kwamba unawaza boom, kwamba unawaza by the way hapa ameandika matusi kidogo. Anasema kwamba pole sana, kwani wewe kwenu huwakilishi huwawakilishi kama vipi, nenda akaposti dudu. Haya bwana, hapo ameanza kujitukana na nini, lakini MUNALOVE alichokuwa nakitaka kwa Hamisa ni kumwambia kwamba taifa liko nyuma yake na aendelee kuliwakilisha vyema na aendelee kufanya kazi. Taifa liko nyuma yake litamsapoti popote ambapo atakwama, taifa litamsapoti kwa sababu watu wanasema Hamisa hajaenda kwa kodi za wananchi, bali ameenda kwa pesa zake mwenyewe. Hatari kweli kweli. So ndo hivyo. Huyu akaja akasema eni huyu akaja akasema kwamba you they speak Swahili. By the way, huyu Eni ni okay, huyu Eni ndo yule ambaye walikuwa wanasema ni ex wake Priscilla. Yule ambaye walikuwa wanasema ni ex wake Priscilla, huyu Eni huyu. So watu wakasema hapana, Priscilla na Eni hawajawahi ku date. So amejitokeza hapa kwa Hamisa na kusema kwamba mrembo zaidi. So huyu hapa akamwambia karibu nyumbani, we love you so much Eni, kwa sababu kwamba Eni you speak Swahili. Yakaja akasema kwamba stunning nembo ya taifa. Yakasema kwamba so beautiful, I love you so much Hamisa. Yakaja akasema kwamba Hamisa, tuwakilishe vyema nje ya nchi mama, taifa linakutegemea. Tuwakilishe vyema nje ya nchi na taifa kwa ujumla linakutegemea. Huyu akasema kwamba so beautiful. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasemaje? Anasema kwamba Hamisa You look so amazing. Mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba anasema kwamba made in Tanzania, okay. Kwa sababu kwamba pretty Hamisa, very cute, kivutio cha taifa. My sister Hamisa Mobetto, go baby, you are so cute, mashallah. Azizi hayupo, ameanza kula bata shem peke yako. Azizi hayupo, umeanza kula bata shem peke yako. Yasa kwamba Hamisa mama tupumzishe kidogo jamani. Kaa. Yasa kwamba unaweza sema katoto kama mwaka 2000 vile. Kwa sababu kwamba msikate tamaa, msake hata Rihanna au Kim Kardashian upige naye picha. Moja tu inatosha. Pia akaja akasema kwamba mrembo wangu, kwa sababu kwamba we dada mzuri aisee, Mungu akulinde sana. Kwa sababu kwamba ila mboga za Aziz Ki, ila mboga ya Aziz Ki, anasema muhuni anafodonga tu yani. Akaja akasema classmate, ukirudi Bongo basi niletee chaji ya kobe. Huyu akaja akasema kwa taarifa za ajali na matukio yote ya barabarani tafadhali usipite bila kuangalia update kwenye ukurasa wetu. Okay. Kwa sababu kwamba bi mzuri sana wewe, kwa sababu kwamba uje na zawadi ya Hamisa. Ya sababu kwamba kitoto cha mwaka 2000. Ya sababu kwamba bosi wangu line yangu. Huyu dada namkubali sana jamani. Kaniungisha sana Firigisi. Ya sababu kwamba ila Mr. Kuku bwana, ulimtumia Marekani au? Kwa sababu kwamba hata sidhani kama ataweka mdomoni. Sasa kwamba Firigisi kakazana jamani, tukamuungishe na yeye jamani.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.